Maria mdogo wangu, nadhani ukiendelea kukaa nyumbani kwenu, tunachokitarajia hakitoleta matokeo. Nasema hivyo kwa sababu bado utakuwa unaendelea kufanya zile kazi kupita maelezo na muda wa kusoma hautakuwa nao. Hawa wafadhili ambao wamekusaidia wanataka waone matokeo ambayo ni positive kutoka kwako. Hawataki kuona hizi sifuri, wala hawataki kukuona ukiwa umefeli. Sasa watajiuliza ni kwa nini wanaweka pesa yao hapo kwako, wakati wako watoto ambao wanafaulu vizuri na hawana watu wa kuwalipia ada. Maria, sitaki utoke katika huu muhimili wa ufadhili. Nataka ubaki katika muhimili huu wa ufadhili. Lakini ili uweze kubaki ni lazima uwe unafaulu. Mimi nina wazo moja na nimeona nikushirikisha kabla sijaenda kuzungumza na mzazi wako, kwa sababu hii itakusaidia wewe na pia itakufikisha. Ni wazo gani hilo Mwalimu Gabi litakaloweza kunisaidia? Baba yangu mimi amekataa kabisa kuweza kunisaidia, na pale nyumbani yule mwanamke wake ndo kipaumbele chake. Mimi ni kama takataka tu. Anasema kwamba nitaolewa na kuondoka katika maisha yake, na nikimaliza form 4 inatosha, atakuwa amenisomesha kupita maelezo, akidai kwamba mtoto wa kike ukimsomesha ni sawasawa umemsomeshia mwanaume mwanamke. Baba yangu sijui amepatwa na nini. Mwanzoni hakuwa na mawazo ya kizee namna hiyo, lakini tokea yule mama amekuja namuona amekuwa na mawazo ya kizee. Sijui mtu mzima amewezaje kubadilika na kuanza kufuata mawazo ya kizee. Mwalimu Gabi, niambie, ni wazo gani hilo mwalimu wangu litakaloweza kunitoa hapa nilipo kwa sasa? Eti mwalimu, nakuelewa sana Maria. Nilichokiwaza, ukiwa unaendelea kukaa pale nyumbani kwenu, kila kitu kitaharibika. Hapa shuleni kuna boarding. Nataka ni waconvince hawa ambao wamekusaidia waweze kukulipia ada ya boarding, ukae boarding. Ninachotaka kutoka kwako ni kwamba uniambie kwamba hautoniangusha Maria, kwa sababu naenda pale kwa lengo la kukusaidia wewe. Najua mshahara wangu ni mdogo, nitakuwa na kusapoti katika vitu vidogo vidogo. Umesikia mdogo wangu? Na mimi pia nina majukumu yangu, lakini sitokuacha Maria. Katika mshahara wangu vitu vidogo vidogo utavipata, lakini hivi vingine ni lazima tuzungumze na waweke hawa wafadhili. Kwa hiyo jiandae kwa hilo, naenda kukupigania. Mwalimu Gabi, nakushukuru sana kwa kunifikiria. Hata mimi nililiwaza hilo. Nilitamani nikae boarding, lakini nilijua baba yangu hawezi kunilipia kwa sababu anadai hela ya kula hakuna, ya kunisomesha itatoka wapi? Mwalimu Gabi, ikiwa utanisaidia nikakaa boarding, na kuahidi sitokuangusha. Nitapambana usiku na mchana niweze kufaulu. Mwalimu Gabi, tizama, ninakaribia mitihani yangu na sijajiandaa kwa vyovyote vile. Naomba mwalimu utie juhudi kwangu, kwa sababu najiona kama mimi sina ninachokijua katika akili yangu, na sitaki kufeli. Nataka kuendelea mbele mwalimu, nataka kufika mbali mwalimu wangu. Basi jiandae, nitakwenda kuzungumza na baba yako na nitamweleza faida zake, na pia nitamsikiliza anavyosema. Na nimeenda kwa wale social workers, nimewaelezea kila kitu, nikawaambia namna gani ambavyo unavyoishi nyumbani. Wamenipa mrejesho kwamba niende nikajaribu niongee na mzazi wako. Iwapo akikataa, ndipo atatumia njia ya kuja kuzungumza na baba yako. Lakini kwa sasa Mwalimu Gabi ndo nataka nikazungumze na baba yako. Na kuomba Mary, usiniangushe, usiniangushe dada yako, kwa sababu imani yangu nimeiweka juu yako, na pindi utakaponiangusha utakuwa yani umenivua nguo, sio tu kwa wale ambao walionizunguka, bali hata kwa mzazi wako. Hatashindwa kutuamini sisi walimu kile ambacho tunachokizungumza. Tafadhali sana mdogo wangu, pambana kwa ajili yetu sote.
Dada Jessica, vipi? Babu anaendeleaje? Na bibi anaendeleaje? Vipi wewe je, dada yangu? Nafurahi kuwa na dada kama wewe, umesimama kama mzazi kwangu na umekuwa ukinipigania wakati wote, wala hata uchoki, ujali. Na hata baba akikupigia kelele, lakini bado utabaki kuwa dada, mama na baba kwangu. Na dada Jessica, nakushukuru sana kwa kuweza kusimama na mimi na kuweza kunipigania hasa katika kipindi chote cha masomo yangu. Dada Jessica, mimi mshahara wangu wa kwanza, wewe dada yangu ndo utakuwa unakula, kwa sababu wewe umekuwa kama mzazi, na pesa nyingine atakula bibi na babu yangu, kwa sababu nao wamekuwa wazazi kwetu. Dada, vipi? Mbona huna furaha? Mdogo wangu, kila kitu kiko salama kabisa, sio kwamba sina furaha. Nimefurahi kukuona, nimeshangaa umetaja watu wote, lakini baba yako hujamtaja. Baba yako sasa hivi maisha yake ni mabaya sana, na hivi tunavyozungumza baba yako anatanga na njia. Leo analala kwa huyu, kesho analala kwa yule. Hata yule mama yako wa kambo hapi, sasa hivi baba yako hayuko naye. Wameachana kwa sababu ya umaskini, na hii ni kwa sababu baba hataki kumwomba babu msamaha. Babu ana mali nyingi sana, asingemwacha baba akahangaika na mtaa ama akahangaika huku na kule, ni lazima angeweza kumsaidia, lakini kwa sababu ya kiburi cha baba unavyokijua, ndiyo maana baba yetu anahangaika, anatia aibu kwa kweli. Nilimuuliza tuje kukuona pamoja, na alisema ana. Dada Jessica, kwa nini ulimuuliza? Mimi baba simuhitaji. Najua rafiki zangu wanafurahia kuwa na baba zao, lakini mimi baba yangu sifurahii kuwa naye kwa sababu alinitenga, alinikataa, aliniita mtoto wa laana. Dada Jessica, nakuhakikishia tena, mimi namwombea tu yeye aendelee na maisha yake, lakini kwa sababu mimi ni mtoto wa laana, basi aniache nikae. Najua nina kina nyie ambao hamwezi kuniacha dada yangu. Nina babu na bibi yangu. Baba kwa nini aliyatamka maneno hayo? Mwalimu ametuambia kwamba maneno yanayotamkwa juu yako yana athari sana kubwa katika maisha yako usipoyavunja. Na mimi tayari nimeshavunja yale aliyosema baba. Sitaki kukaa naye karibu asije akatamka maneno mengine. Siko tayari kabisa. Josephine, mdogo wangu, hebu sahau hayo baba aliyoyasema. Niangalie mimi dada yako. Sikuwahi kupata kazi kabla, lakini baba alipotufukuza katika nyumba yake, nilipata kazi. Ni baraka ilifanyika. Angalia kila kitu ambacho tunapitia kama changamoto. Mdogo wangu, hata mara moja sitaka nikuache. Nitasimama na wewe. Najua hatujazaliwa na mama mmoja, lakini baba yetu gaidi ni mmoja. Otto sio jeuri tu kwetu, hata kwa wazazi wake. Babu na bibi wanapomhitaji huwa hawamuoni popote. Ndivyo alivyo, ndo tabia yake. Tumsamehe, tuendelee mbele na maisha yetu. Usiweke vinyongo mdogo wangu, na usikumbuke yale aliyoyasema. Tusonge mbele mdogo wangu, hicho ndo kikubwa. Oh wow, umependeza sana jamani, umependeza. Umeonekana ni mtu tofauti na ulivyokuja. Kumbe ni mama mzuri. Yale malemba ni ya nini mama yangu? Ati, umejiona katika kioo ulivyokuwa mrembo? Umependeza sana. Naamini leo mume wako atakushangaa na kukusahau. Wallahi tena nakuapia Gift, nilivyokuona ulivyokuja na sasa. Oh, yani umefanania kama katika kipindi kimoja niliwahi kuangalia wakiwa wanabadilisha watu ambacho kinaitwa How Do I Look, kinaonyeshwa kwa ajili ya kuweza kubadilisha watu kutoka mavazi yao ya kale na kuwaleta katika namna ambavyo wanatakiwa wawe. Na wewe umependeza sana kweli sana, na unavutia sana. Niambie mteja wangu, bado unataka Yaani hapa nikitoka ni mtaani wote nitatembea, wanione wajue ya kwamba mimi ni mzuri. Sema tu ni shida zilikuwa zimenitawala, si kitu, sina ubaya wa hivyo. Mungu alikaa akaniumba, akatengeneza kila kitu ndani yangu, na aliniumba kwa uzuri. Sema tu watu wengine wamezoea kuniona nyanya kwa sababu ya namna ninavyovaa, wasijue mavazi ni umaridadi na yanaweza yakakupendezesha na ukavutia. Hebu niangalie leo, si kitu. Nakwambia Majuto akiniona ni lazima ataenda kutoa posa kwa mara nyingine kwa jinsi ambavyo nilivyopendeza. Lakini kwa sababu sijamvalia Majuto, nimevaa ili mtaa unijue kwamba na mimi si kitu, huwa ni binti mzuri. Sema tu ndo hivyo. Nashukuru.
Sawa, nami pia nashukuru kwa kuja katika duka langu. Nguo zote ulizochukua ni jumla yake ni kiwango cha shilingi 1,200,000. Na pia tunatoa huduma ya kubeba iwapo hautotaka kuondoka na mizigo. Nitakubebea na kukuletea nyumbani kwako. Utanipa tu address ya nyumbani kwako na mimi nitakuja. Na kwa kuwa sitaki mteja wangu wachafuke, basi nitakubebea, nitakupa kama ofa. Huwa tunamchaji mteja delivery, lakini mimi nakupatia ofa ya kukubebea mizigo yako na mpaka kukupelekea nyumbani kwako. Nashukuru sana kwa kuniungisha. Nashukuru kwa kuifanya asubuhi ya leo ikawa nzuri kwangu. Karibu tena. Na utakapowapata watu wengine wanauliza wapi mavazi mazuri hapo, waambie ni Gift Boutique.
Afadhali kama umeliona hilo, kwa sababu nilikuwa najiuliza na urembo niliokuwa nao na uzuri huu nawezaje kubeba yale matakataka yote? Lakini kwa sababu umesema wewe utayabeba, hakuna tatizo. Mimi hapa sasa huko barabarani nikatembee kwa madaha, nikatembee kwa madaha. Pesa siyo shida yangu, nitakulipa pesa yako yote, tena nitakupa na nyongeza ambayo wewe utaamua utakunywa soda, utakula kitu chochote kile unachokitaka. Kwa namna ambavyo nilivyopendeza, sikujua kama nguo za gharama zinaweza kumpendezesha mtu. Nimezoea nguo za 250, 500, ikizidi sana 1000, na hiyo tunaifanya ni nguo ya kutokea. Lakini kumbe wanasema tafuta pesa, 250 sio nguo. Ha? Hebu niangalie leo jamani, si kitu. Pesa niliyokuwa nayo yanipendeze.
Hawa watu bado huwa wanachelewa sana kazini. Eti binti yangu, huwa wanakaa muda mrefu bila kufika, kwa sababu kuna mazungumzo ya hapa na pale nilitaka nifanye na Dorian ili tujue tunajipangaje. Waga wanafika hapa nyumbani saa ngapi? Ama ni kama kipindi kile ambacho nilikuja? Unanikumbuka vizuri? Mimi ni mjomba wake Chantel Gonzale pamoja na Dorian Gonzale. Kwa sababu nimeona kwa kipindi chote ambacho nimekaa hapa unanitizama tu. Ni kitu gani ambacho unakitazama binti yangu? Ete, na nikikuuliza maswali nako unaonekana kama haupo hapa. Hapa nyumbani ni salama ama kuna matatizo? Ha? Niambie mimi Johnson, labda naweza nikafanya chochote kama hakuna
Mjomba, li usalama hapa lipo. Mjomba, unajua nilikuwa nakuangalia. Wewe si ule mjomba ambaye ukifika huku mjini mnuso unanukia. Na ulifika huku mjini shangazi Kipusa akaolewa. Sasa hivi ni nani tena anaolewa? Mjomba, sikiliza nikwambie. Kwa sababu wewe una nyota ya kufika mjini na watu kuolewa, na mimi nataka sasa niolewe. Nadhani sasa hivi itakuwa ni zamu yangu. Baada ya shangazi Kipusa kuolewa, na mimi nataka niolewe. Mjomba, nikwambie kitu. Mimi pia nilishaolewa. Wacha nikwambie. Wewe si mjomba bwana. Yawezekana kuna vitu ambavyo utakuwa unaviona. Nikawa hilo ni mume langu likawa linanipiga mpaka naazimia. Wakasema kwamba huku kichwani kuna nati moja imefunguka, lakini wa kuifunga hayupo.
Alafu sasa mjomba, nikaja nikapata mwanaume lingine likanioa siku mbili tu, sichaolewa tena mpaka leo.
Umesema uliolewa? Sikiliza nikwambie binti yangu. Hakuna anayeolewa tena. Sema yupo anayeoa, na anayeoa ni kaka yako hapa nyumbani, Dorian. Ina maana hawajakuambia kwamba Dorian bado kama siku kadhaa afunge ndoa na mpenzi wake yule wa zamani? Ngoja nikwambie, ndoa inahitaji ujiandae kiakili, kwa sababu ujue namna gani unakwenda kuishi ndoa. Katika ndoa yako inahitaji uvumilivu na pia inahitaji maelewano. Wewe ulivyoenda kupigwa na mume wako, umesema nati imekatika. Umejuaje kwamba nati imekatika? Nati ni nini katika kichwa chako?
Ni sukuru, sukuru naijua mjomba, sukuru naijua. Yaani huku kichwani kumbe kuna liubongo limeshikiliwa na sukuru. Sasa ile sukuru ukipiga piga sana, hata ukiwa umekalia kiti ambacho kimefungwa na sukuru, tuseme kwa mfano haya makochi, tukayakalia tukayasigida tukayasigida, ina maana si yatalegea? Ndo ile nati sasa huku kichwani imelegea, na ndio maana kuna wakati kichwa kinapata moto, eti wanasema nachanganyikiwa, na kwa wanasema eti wakati mwingine niko sawa, wakati mwingine siko sawa, lakini mimi sijawahi kusikia nati kilialia huku kichwani. Mjomba, sikiliza nikwambie, basi hata kama we hujaoa, nioe wewe. Ina maana ukinioa wewe, sikutakuwa una zile pesa ambazo zimebaki nazo, eh? Si tutakuwa tunakaa hapa hapa mjomba. Mi sitaki kuondoka katika hii nyumba. Hata shangazi alivyoniambia kwamba akanipangie, nikasema nitajinyonga.
Hapana, hapana, mimi ni mjomba wako, ni mjomba wako, unapaswa kuniheshimu. Sikiliza nikwambie binti, mimi ni mzee sana kwako na pia nina mke. Umesikia binti? Mwenyezi Mungu atakuletea yule wa kufanana na wewe. Hapa kuna jambo lazima. Usijali, nitazungumza na Dorian, atafanya chochote. Sawa, nimekuelewa. Unaweza tu ukaenda, nimeridhika na maelezo yako. Binti, usijali kabisa. Asije akanirukia.
Akakurukia nani tena mjomba? Si tumekaa hapa wawili. Akikurukia na mimi namrukia. Taona namna ambavyo namng'ang'ania.
Paula, umechukua pesa pale kwenye dressing table yangu? Kwa sababu najua Daudi hawezi kuzishika zile pesa. Zile pesa niliziacha ni za mafuta. Mafuta yamekuja. Haya, pesa ya kulipia hayo mafuta iko wapi? Eh? Eti Paula, umeingia chumbani kwangu leo? Ama nimpigie babako nimuulize? Naomba uniambie kabla sijampigia babako simu na kumwambia. Na mimi mambo ya ujinga kabisa huwa sitaki. Na unanijua vizuri Paula. Fanya michezo na mimi yote, lakini usije kunisababishia matatizo na mzee Daudi. Ameacha ila mafuta, ndoo ya mafuta ya kupikia. Mafuta yameletwa. Haya, pesa imeenda wapi? Pesa ilikuwa kwenye kile kioo cha dressing table, na mimi nimeiacha pesa pale, nikatoka. Huku nyumbani tunakaa mimi, wewe na Daudi. Niambie, pesa iko wapi? Tafadhali sana.
Hebu mwangalie huyu mwanamke alivyokuwa mjinga. Unaniulizaje mimi kuhusiana na swala la pesa? Niliweka naishi chumbani kwenu? Sikiliza nikwambie wewe. Tena sasa hivi kama unaanza kunisingizia na habari za wizi, nakwambia baba yangu hakuoni vizuri. Namna ambavyo ulivyokuwa fedhuli mkubwa wewe. Yaani unanifuata kabisa, unakuja kuniuliza pesa uliyoiweka ndani kwako. Mpigie. Kwani ukimpigia unafikiri mimi namuogopa? Baba yangu nimuogope? Halafu wewe unawekaje pesa kiasara hasara? Eh? Alafu baadaye uje uanze kuuliza eti pesa umeiweka wapi? Kwani sijui umetoka hapo ulikuwa na pesa gani? Umeenda huko ulikoenda kwa vibwana vyako, hujaenda kuonga pesa ya mafuta? Halafu nakaa hapa unaniuliza mimi Paula.
Hebu nitokee hapa bwana we, mwangalie kwanza mtu mwenyewe wigi, utasema tambara la jikoni. Hebu toka bwana we, usinisumbue. Unaniletea kiburi, si ndio? Hiyo pesa isipopatikana mpaka saa 12 jioni utajua mimi ni nani. Utajua naitwa Claudia na jina langu la pili na la tatu utalijua. Nakwambia tena, na wala hata sitofumba macho kama ninavyokufumbia katika vitu vingine. Ni lazima babako aijue tabia yako. Mwizi mkubwa wewe, mdokozi. Hivi wewe unaleta tabia za uswahilini hapa? Babako mwenyewe yule ambaye akishtuliwa tu kidogo kwenye hii nyumba utaiona kituo cha polisi. Utaenda kupangiwa kachumba kamoja tu, hakuna sebule wala jiko wala kitu chochote. Uko ndani ndo kutakuwa sebule, nje utaenda kuoga. Usifikiri maisha hapa unapatiwa kila kitu, unachukulia watu poa eh? Eh? Sasa sikiliza nikwambie, ngoma utaicheza na ngoma hii itakuwa ya kikwenu hata kama uijui. Usinitishe wewe, kisa mke wa baba eh? Kisa kimke kidogo cha baba, kimwanafunzi kidogo cha baba, ama kitu gani? Mimi na baba yangu tumeshia damu, wewe umeshia kitu gani? Kutembea na wazee tu. Hebu nitokee hapa bwana, tolee balaa hapa. Eti isipopatikana utanifanya nini? Kuna kitu gani ambacho utanifanya? Utaniua? Ah, njoo basi niue sasa hivi. Mwangalie kwanza, unafikiri babangu atakuacha salama? Nikwambie tu, haya madawa ambayo umemwekea huyo mzee yakiisha, atarudi kwa mtoto wake akiwa anapiga magoti na kulia, kwa sababu mimi ni mtoto wake, tena mtoto wake wa pekee. Wanawake, umekula dawa. Baba nafikiri ameoa mtoto mdogo, kumbe mzee mwenzie. Kiumri unaweza ukawa mtoto mdogo, lakini umezeeka kuliko hata huyo mzee mwenyewe. Hebu toka bwana hapa nyangu.